Wengi tumeisoma, kusimuliwa na hata kusikia historia ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliyechukua uongozi kutoka kwa mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli. Je, ushawahi kuisikia historia yake ndani ya Chama cha Mapinduzi? Unaijua historia yake ya maisha, historia yake ya kielimu, historia yake ya kiuongozi? Lakini je, unaijua historia yake ndani ya Chama cha Mapinduzi mpaka sasa hivi kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Jamjicho TV inakuletea historia fupi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ndani ya CCM, ndani ya chama hiki kikongwe zaidi Tanzania. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuwa kada wa Chama cha Mapinduzi CCM tangu utotoni kabisa, lakini alikuwa mwanachama rasmi wa CCM kuanzia mwaka 1987 akiwa na umri wa miaka 27, ikiwa na miaka 10 tu tangu alipoajiriwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ. Kutokana na elimu yake na uzoefu wake kama mwanachama wa mashirika mbalimbali yasiyokuwa ya serikali pamoja na uzoefu wake katika kamati tofauti, amekuwa ni mjumbe wa kamati za kuandaa ilani ya uchaguzi ya CCM kuanzia mwaka 2005 mpaka mwaka 2015. Ilani alizozishiriki kuziandaa zimefanikisha ushindi wa CCM sambamba na kuiletea Tanzania maendeleo makubwa. Kuanzia mwaka 2012 mpaka sasa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa CCM na mjumbe wa Kamati Kuu ya Taifa CCM. Mnamo mwaka 2015 na mwaka 2020, Mheshimiwa Samia alikuwa ni mgombea mwenza wa hayati Dr. John Pombe Magufuli katika uchaguzi wa urais. Sifa kubwa ya Mheshimiwa Samia, amekuwa ni mtu ambaye hana makuu na mnyenyekevu tangu mwaka 1977 alipoingia kwenye utumishi wa umma na tangu mwaka 1987 alipojiunga na Chama cha Mapinduzi CCM.